Nje. Yaani hata kama ningeenda nikakaa siku 3, siku 4 au mwezi, wazazi wangu wangetafuta hiyo hela, wangelipa. Haileti maana kama kile kitu ambacho alifanya Wema siku ile ile alichukua uamuzi wake, akasema nafanya hivi na alifanya, nikatoka. Yaani hiyo ndio imenifanya mimi nichore. Kama namshukuru siku zote. Urafiki na Wema hatujaanza leo wala jana. Nakumbuka mtu ambaye tuunganisha kuwa marafiki ni mtoto wangu. Lakini nilikuwa nampelekaga Paula kusuka, na hiyo sehemu saluni alikuwa anasuka Wema pia. Kwa Paula alikuwa akimuona ndio ametoka toka tu kwenye Miss Tanzania. Mama nampenda yule auntie, ikabidi mimi nimfuate nimwambie, Paula anakupenda. Ndio mimi na Wema tukaanza kuwa marafiki. Basi anakuja anamchukua Paula, anaenda na ice cream na nini. Basi mpaka leo. Kwa mimi namjua Wema tangia ana hela na nini mpaka hivi. Kwa hiyo mimi alichofanya amefanya kitu kikubwa, yaani namshukuru na nitamshukuru siku zote. Sikuamini kama anaweza kufanya hivyo, lakini ndo amefanya hivyo. Yaani Mungu aendelee tu kumjalia. Ninachotamani ni kusafiri. Yaani niende labda nikapumzike tu sehemu, ni sionane na watu hivi kwanza, then baadaye nikirudi maisha yaendelee. Sijui, najiona kama siko kama Kajala yule niliokuwepo. Yaani kuna muda nakuwa sitaki hata kuonana na watu sana, watu wanakuwa wananiita Kajala njoo huku hivi hivi, nakuwa naambia nakuja nakuja, lakini siendi. Yaani bado yaani siko sawa. Nimejifunza vitu vingi sana, vitu vingi. Inabidi kwanza kubadilika. Nimekaa mle muda wote huo, nimejua nani rafiki, nani sio rafiki, nimejua wabaya wangu, nimejua wazuri wangu. Na labda tunatakiwa tusikurupuke, hicho tu. Yaani sikukurupukia maisha. Yaani twende kidogo kidogo. Yaani kama ningekuwa nimetulia na uwezo, ningesema labda nitafute shule nisome. Nitafute shule nisome. Hata ikiwezekana niajiriwe nifanye kitu, yaani kitu tofauti na nilivyokuwa nafanya zamani. Yaani mimi naweza nikasema, yaani unaweza ukasaidiwa na mtu ambaye hukutegemea. Mimi nilipokuwa niko ndani, uweza mimi alikuja Eliama. Eliama mimi nilikuwa sina mazoea naye kabisa zama.
Eh. Shwari, habari.
Lakini alikuja akaongea na mimi. Siku nyingine akawa ananiambia mamangu usipike, nampikia Kajala nampelekea na ana mimba. Kwa hiyo nikasema kwa nini Eliama?
Kajala.
Na kati yaani sijua, sio mtu ambaye hata unaongea naye labda kwenye simu, mambo uko wapi hivyo.
Njoo niko.
Kweli siku zote mwaka mzima zama nilikuwa nawaza kwa nini yule dada alikuwa anafanya vile.
Njoo.
Yaani nakaga siku zote namshukuru. Yaani ilikuwa hivyo, anampigia simu mama, ni mimi nimejifungua, sio mtu anamuona, lakini nisalimie Kajala. Namshukuru naye pia kwa sababu alikuwa sio mtu wangu wa karibu, lakini ameonyesha upendo wake na amenisaidia. Namshukuru sana.
Take one and action.
Nataka kumwambia mamangu nampenda sana. Amehangaika sana kwa ajili yangu tokea muda mrefu, yani nimeanza yani ile unajua uteenager na nini, nimemsumbua mambo mengi sana, na siku zote alikuwa ni mtu wa kulia kwa ajili yangu, lakini na promise I'm going to change. Yeah, hicho tu.
Niko.
Mamangu ananipenda sana sana. Hata kuna kipindi ambacho yeye alikuwa anahitaji kukaa na mimi kuongea, lakini mimi nilikuwa vile nawaza tu mambo ya kwenda out na nini, simpi hiyo chance ya kukaa na mimi kuongea. Lakini nilivyokaa gerezani ndo nikaja kujua kwa mamangu alikuwa ananihitaji, afu mimi namkimbia. Yaani kanajutia sana, kwa nini nilikuwa simpi nafasi mamangu nikae naye. Yaani naweza nikaa nimeingia ndani labda tu hivi nimechange nguo, huyu ametoka, Kajala, nataka kuongea na wewe, niambia mama narudi sasa hivi, sirudi hadi kesho. Kumbe alikuwa anamuumiza, alikuwa akikaa peke yake analia analia. Kwa nilipokaa gerezani ndo nikaja nikajua kumbe mamangu alikuwa anaumia sana. Kwa nikamwambia mama, naomba nisamehe na naahidi nitabadilika. Yeah. Yeah. Babangu mimi nadhani ndo roho yake. Yaani babangu alafu ni mtu mmoja, yeye babangu sio mkali. Katika baba na mama, mama ndo mkali. Kwanza sisi tukamwambia baba tunaenda disco sio nini nini, akaturuhusu, lakini mama akakataa. Kwa hivyo yaani baba tunamchukua kama rafiki. Watu mbele baba yetu ni kama babu. Nampenda sana babangu, amehangaika sana na nimejua siku ile ambayo nilofungwa ndio nilijua babangu ananipenda kwa sababu alitoa machozi, alilia kwa sababu alikuwa ajui anafanya nini. Kwa hiyo nawapenda sana wazazi wangu, wamehangaika kwa ajili yangu.
Niko utaka na baba mdogo?
Take one and action.
Go. Njoo.
Watu ni wengi japo siwezi kuwataja wote.
Ah, yupo tu chumbani.
Familia yangu nitataja, wadogo zangu, Dori, Godi, wamehangaika sana kwa ajili yangu. Kuna rafiki yangu anaitwa Jennifer, kahangaika sana. Ya my sis Meki, Lama, Dora, Bilali, yaani wapo wengi, Alili, wapo wengi sana. Hata wengine nadhani nawasahau. Peti, yaani namshukuru sana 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 sana. Katika watu muhimu maishani mwangu, Peti naye yupo. Yeah. Yaani Peti ni kama Wema. Yaani alichofanya Wema, yaani nadhani hata Peti amefanya zaidi yake. Peti walikuwa wanabeba chakula wananiletea kila siku. Hata kama hana gari atachukua taxi ataniletea chakula. Yaani hivyo, ni mradi ajue mimi.